Wenye fedha, wenye kuchukua mamlaka kwa ajili ya fedha hawana nafasi ndani ya chama na jumuiya yetu ya wazazi. Tunahitaji kiongozi bora bwana. Nisema oye. Hii nalisema nikiwa niko makini kabisa. Na nalisema kwa uchungu. Watu wameshinda juani hawa. Wamechagua chama chetu. Jua, mvua, njaa. Wapate viongozi watakaosimamia. Leo mara kiongozi huyu mara katibu anasema kiongozi mtayama chama watu hamtaki. Wala hivi hivi hivi. Lakini tukasema jamani, leo uchaguzi viongozi wa wilaya wanakuja kuja kugawa fulana au kule, wallahi hapa kungejaa tena hao wote wazee wangu wangesukuma pembeni kabisa. Na niseme bila kuficha, nimepata mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Chalinze mwenye kujitambua, mwenye kukijua cha tunamuona tuko naye yeye peke yake. Mwenyezi Mungu akupi kingi. Narudi tena mwenyekiti, Mungu atakulipa, atakupa tu uvumilivu wala mbivu. Hata mbuyu unaweza kama nini? Wewe fanya jitihada tu, fanya juhudi zako. Hawajanja hata kimbie tu. Lakini siku za mwezi 40 zinafika. Wana Magome, msikubali kuburuzwa na viongozi wasiowajali mliowachagua lakini hawajali. Msiokubali tu viongozi hao. Chagueni viongozi wenye kusikiliza mashida yenu. Na kitu mji kuna kitu kimoja wanakisema. Na nikopita kokote huko wapi Mandela wapi kwa Kibindu nimesema. Wananchi wanahimizwa sana kuchangia CHF ule fuko sio nini hatuna nini. Lakini tatizo ambalo tatizo lilitokeza kwamba baada wanatoa zao lakini madawa hawapati. Wazee wanaambiwa matibabu bure, ni maneno mdomoni tu. Wakati mwingine wakienda hospitali kwa kujifungua mambo mengi tu. Viongozi simamieni hayo. Lakini imani yangu utasimama kichwa mji, utasema changamoto hizo na uniahidi mbele ya watu hao inshallah kuzisimamia changamoto zao. Watakwambia changamoto zao. Moja, mbili, tatu, nafasi hapa usisikie. Afu baadaye tuone mimi na wewe tutafanyaje hili wana Magome hawa waone imani na chama chao. Na wakati bana zote jamani, ukweli umekaa mtu huru. Sawa? Kwa viongozi bla bla wakati wao umekwisha. Nichukua fursa hii kutoa salamu ya mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anasema bado utaratibu wa ziara yake kuja kushukuru huko pale pale. Ila tu mikutano ya nje na ya ndani ya chama, yeye akaanza ndani ya chama afu aje nje kwa sababu chama kimempa ridhaa. Lakini kama mnavyotambua mkutano ulizuri, mtoto aliomba kura anazeka sawa. Kubwa mno anasema muombee kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mbunge Ridhiwani anasema muombee kwa Mwenyezi Mungu. Watu wa Magome anawapenda na yuko pamoja na nyinyi. Ila sasa yako mambo anaweka sawa. Waorodheshe. Na kila mwenye kiongozi wa tawi ni kiongozi wa nini? Wa jumuiya. Kwa maana yake na tarehe 31 kufika katika ofisi ya tawi, ya kata na wilayani, wa kwanza tutakabidhi zawadi ya baiskeli. Lakini kwa kuwa hapa wanachama wako wengi na kadi zao nitawalipia mimi na jumuiya ya wazazi.
Katibu, orodhesha majina haraka ili wale wakija.
Lakini naombeni fomu zikija, kuna nafasi sasa zetu zile tatu hazijafa zile, mwenyekiti, katibu na mchumi ziko pale pale. Chama tu ndio umeondosha ya mchumi, lakini jumuiya mambo poa, na malengo yetu ya baadaye ni makubwa sana kwa jumuiya yetu.
Sasa hawa katibu nielewe, ndio wanasema kwa mwanzo bla bla. Mimi napenda kusema kweli. Hapa hata vikao hakuna. Hapa mtu mchumi maeza hajitambui hapa. Sawa? Hapa nalikuomba sana babu, kijana au mzee au sio hapo mzee. Sawa? Au sio? Je, anateuliwa tu katibu kama zamani maki wewe mjumbe haya. Katibu atawe sema wewe kwa mjumbe, wewe fulani. Je, hivyo. Baada ya kusema hayo katibu karibu. Tudasa hilo. Baadaye sasa mwenyekiti wangu wa makamji atamuunga utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwambie mwenyekiti wenu hapa mama kwenda sio?
Wazazi. CCM oye! Pale unapokuwa na kadi tayari umeshakuwa mwanachama, lakini kama huna kadi si mwanachama. CCM oye! Na ndio maana leo tumekuja kukumbushana hata kwenye miongozo ya dini Waislamu tunakumbushana kwa Biblia, na ndani ya chama tunakumbushana kwa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ili uwe mwanachama lazima uwe na kadi, lakini ukishaipata ile kadi ya wanachama lazima kadi yako iwe hai. CCM oye! Cha kwanza uwe na kadi, lakini kadi yako iwe hai. Ukishakuwa na kadi na kadi ikiwa hai, sasa umeshakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kadi yangu ya wazazi inapatikana kwa shilingi 500. CCM oye! Kwenye tawi, kwa sababu kadi ni 300, ada ni shilingi 50. Ambaye uliyekuwa hai na kutimiza wajibu wake. CCM oye! Niwaombeni ndugu zangu, kuna viongozi wa dhamana na aenda kuchukua fomu yako kwenye tawi. CCM oye! Anakupa fomu katibu wa CCM wa tawi. Umeshinda kwenye kura za maoni, unaenda serikalini, unakuja unagongewa muhuri na katibu wako wa CCM wa tawi ndio anayekudhamini kwa nembo ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Leo iweje mwenyekiti wa kitongoji awe bosi? Ni watu wakubwa sana kwenye nafasi ambazo mlizokuwa nazo. Mimi mwenyewe mabosi wangu nyinyi wanachama. CCM oye! Mimi siwezi kuwa katibu wa wilaya kama bila nyinyi. CCM oye! Mimi nina wanachama?
Hapana.
Katibu wangu ana wanachama?
Hapana.
Wanachama anao mwenyekiti kwenye tawi. CCM oye! Lakini bado nanukuu tena kusema kufanya kosa si kurudia. Naomba tujitambue viongozi wa chama kwa nafasi zetu. Kamilika, kila mmoja na mapungufu. Basi naomba pale kwenye mapungufu tusituane, na ndio maana leo mimi nimepita tusituane. Naombeni fanyeni kazi, mpe barua ya onyo, lakini anaendelea mripoti kwa katibu wa CCM kata. Kisha una wanachama wangapi? Unaambia nina wanachama 380. Wanachama 300 ke wanachama 80. Kwa wapi? Kichwani. CCM oye! Niombeni kwa zoezi hili tumekuja hususa kubwa kuhakiki wanachama wa jumuiya ya wazazi waliokuwemo kwenye matawi. CCM oye! Mwaka 2017 tunafanya uchaguzi wa chama. Tunapumzika mwaka huu pia jumuiya na kuwajali wanachama wetu, si vinginevyo. CCM oye! Mambo ya msingi kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais iliwa kupitishwa kwenye mkutano mkuu nafasi ya ukatibu na uchumi na fedha ndani kata, wilaya, mkoa imefutwa. CCM oye!
Kama ulikuwa katibu wa uchumi wa tawi, sasa piga mark time urudi kwenye chama au jumuiya au wilaya au mkoa au taifa, sababu Bulembo ameshakuwa mbunge pale, unaweza kwenda kuchukua fomu ya wazazi, UWT, vijana, hazijafutwa.
Au jumuiya.
Aliyesema jumuiya zimefutwa.
Aha.
Kitongoji cha Magome.
Aha.
Changamoto yangu mie, viongozi wetu wakuu wa ngazi za kata hatuna vikao nao.
Kabla ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Kata, niseme kwamba vikao kwa sisi viongozi wa chama tunafanya mikutano mingi sana kwa hususan tawi la Ikumbi, na yeye mwenyewe ni shahidi, nikaa naye vikao vingi sana, vikao tunavyo.